Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwataka radhi kwa kuchelewa. Tulikuwa tuna ziara ya kupita hapa na pale kuangalia maendeleo yenu Waislamu wa Mbeya. Moja kwa moja nikiingia ndani ya maudhui ambayo ningelipenda leo kuifikisha kwenu, na kabla sijaifikisha ningeliuliza swali moja, na yule ambaye ana majibu anaweza kufanya hivi. Ni nani katika nyinyi akina mama mliohudhuria hapa anayetamani sana kuingia peponi siku ya Kiyama? Masha Allah. Allah kama alivyotukutanisha katika msikiti huu, katika nyumba yake, atukutanishe yaum al-qiyama katika Firdaus al-A'la. Akina mama wa Kiislamu, leo nataka nikwambieni mwanamke, mada yangu inasema mwanamke anaitaka pepo afanyie kazi mambo manne. Mwanamke anayetaka pepo ashikamane na mambo manne. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, na katika riwaya nyingine ni hadithi ya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, masahaba hawa wawili wanasimulia ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke anayetaka pepo azingatie haya mambo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekupeni masharti manne. Atakayeweza kutekeleza haya masharti manne, huyu mwanamke anaingia peponi bila ya hisabu, tena huku akiwa anadeka, tena huku anachagua mwenyewe mlango gani anataka kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, sharti la kwanza, mwanamke pindi ambapo atakaposwali sala tano. Sharti la kwanza la mwanamke kuingia peponi ni kuswali sala tano. Hii nini maana yake? Hii maana yake mtu asiyeswali, awe mwanaume au mwanamke, kuingia katika pepo ya Allah ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano. Sala, ndugu zangu, as-salah hiya ruknun min arkani al-islam al-khamsa. Sala ndiyo nguzo katika nguzo tano za Uislamu. As-salatu hiya ummul ibadat, sala ndiyo mama wa ibada zote. As-salatu hiya ahammu arkani al-islam al-khamsati ba'da ash-shahadatayn. Sala ndiyo nguzo muhimu nambari moja katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili. Na mwanadamu atakapofariki, suali la kwanza ambalo ataulizwa siku ya Kiyama ni juu ya sala zake. Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, suali la kwanza ambalo mja ataulizwa juu yake siku ya Kiyama ni sala. Fa in salahat salaha sairu amali, ikiwa mtu alikuwa anasali na sala zake zimepokelewa, zimetengamaa, matendo yake yote yaliyobakia yatapokelewa. Wa in fasadat fasada sairu amali, na ikiwa mtu hakuwa na sala, matendo yake mengine yote hayatoangaliwa muda wa kuwa hakuwa na swala. Mtu hata ajenge misikiti milioni 1 duniani, kama haswali ataenda motoni. Katika Suratul Mudaththir Allah subhanahu wa ta'ala anatupa picha watu wa peponi watakavyo wa enjoy watu wa motoni. Rabbi, tunakuomba tujalie tuwe watu wa peponi.
na utuepushe tusije tukawa watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Mudaththir anasema, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani juu ya yale ambayo imechuma. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tupe vitabu vyetu siku ya Kiyama kwa mikono yetu ya kulia. Fi jannatin yatasaalun, watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia watakapokuwa ndani ya pepo ya Allah watakuwa wanaulizana. Yani Allah atafungua dirisha au mlango peponi, wanawaona live motoni wanavyohangaika, fulani yule anateketea, fulani yule anateketea. Kisha Allah atawapa ruhusa wa enjoy, wawaulize maswali wakiwa motoni. Anil mujrimin, kutokana na hawa waovu atawauliza, watawaambia nini? Ma salakakum fi saqar, wewe bibie fulani, wewe bibie fulani, huku uko peponi, wenzako wako motoni. Anauliza, kipi kilichokufanya leo umeingia motoni wewe? Yule bwana aliyekuwa motoni atakiri, atasema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kuswali sisi duniani. Kwa ndugu zangu, mtu asiyeswali hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sharti la kwanza, mwanamke wa Kiislamu ni lazima ashikamane na sala tano. Habari kwamba unaswali siku moja moja, Allah na yeye akikupa chakula siku moja moja utaanza kulalamika. Anakupa neema mbalimbali, anakupa riziki mbalimbali, amekupa pumzi unapumua mpaka leo, amekupa uhai uko hai mpaka leo, amekupa maisha yako, amekupa afya yako, amekupa familia yako, amekupa watoto wako. Kwa nini unashindwa kumtekelezea ibada yake? Katika Suratu Dhariyat aya za mwisho anaweka wazi kwamba sisi tumeumbwa duniani kwa kitu gani. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suratu Dhariyat aya za mwisho, wama khalaqtul jinna wal insa, wala sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo moja tu, illa liya'budun, illa kwa ajili ya kuniabudia mimi. Jamani, sisi hatujaletwa duniani kuja kula na kunywa na kulala na hii na ghasia za hapa na pale. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, sharti la kwanza ni sala. Mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuacha sala sehemu moja tu, pale atakapokuwa hana udhu. Na angalia Allah alivyokuwa anawapenda. Mwanamke anapokuwa yupo katika ada yake anaambiwa asiswali na asifunge. Atakapotaharika Anaambiwa alipe nini na asilipe nini? Nani anaweza kunijibu? Alipe nini? Funga tu. Swala kwa nini? Kwa sababu huenda mtu alipumzika siku tatu, jumla swala zitakuwa ngapi? 15. Mwingine kapumzika siku 5, jumla ya swala zitakuwa 25. Allah anaona kuja kuzilipa zote hizo ni kama anakupa shida, amekufutia na anakuandikia thawabu unapokuwa katika ada zako, ni kana kwamba ulikuwa unaswali, utalipwa malipo yako ya swala kama ulivyokuwa mzima. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, swala haina udhuru, haina dharura. Ukikosa maji unaambiwa ufanye nini? Utayammam. Ukikosa mchanga jipake vumbi. Umekosa vumbi, swali hivyo hivyo. Unaumwa maututi, muda wa kuwa una akili zako na hisia zako, ndugu zako wachukue maji wa kutawadhisha, wa kuosha uso mara tatu, mikono mara tatu, udhu kamili, kisha uswali kwa kulala, kwa ishara. Habari ya kusema naumwa siwezi kuswali halipo tena. Unapoumwa unatakiwa uswali kweli kweli, ili Allah akufanyie uwepesi katika maradhi yako. Kwa sharti la kwanza, kina mama, mwanamke atakaposhikamana na sala zake tano. Sharti la pili, wasamat shahraha, na mwanamke wa Kiislamu atakapofunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Kwa sharti la kwanza kuswali, sharti la pili kufunga. Funga nayo haina udhuru ila unapokuwa katika ada zako na unapokuwa mgonjwa na unapokuwa msafiri, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya nambari 185. Lakini kuna shida kubwa sana siku hizi kwa baadhi ya kina mama ambao Ramadhani imewakuta, yani ndani ya Ramadhani amejikuta ameingia katika ada zake. Kazi ipo pindi atakapotaharika na Ramadhani imeisha. Kina mama wengi wamejisemea, vijana wa Dar es Salaam, ngoma imetoka, hawalipi deni za Allah. Hata hapa tukiuliza nani ana madeni ya Ramadhani, kibao hapa mna madeni. Ukifa na deni ya funga ni mtihani mzito sana. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha siyamu shahrin, ewe Mtume wa Allah, mama yangu mzazi amefariki hali ya kuwa anadaiwa funga ya mwezi mzima. Afa asumu anha, je, nimfungie nimlipie? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadihi, waonaje mama yako ingelikuwa anadaiwa pesa, deni ya mali na watu, duka katika duka fulani kaacha deni, ungemlipia? Ungeenda mbio kuzilipa au usingeenda mbio? Akasema naam, tena ningemlipia haraka sana, sitaki mama akachomwe huko kwa sababu ya kudaiwa deni kwenye duka la mtu. Akamwambia, ikiwa hivi ndivyo ilivyo madeni ya binadamu wenzako ya kukera wewe, lazima umlipie. Hauna raha mpaka umlipie mama yako deni anayodaiwa na shoga yake fulani au jirani yake fulani au duka fulani au genge fulani au soko fulani, alikopa kitu fulani, lazima umlipie. Basi Mtume anasema fadainullahi ahaqu an yuqda, fahamu, tambua ya kuwa deni ya Allah ambayo ni funga ina haki zaidi kulipwa kuliko hata madeni yote. Madeni yote yalipwe na deni ya Allah ina haki zaidi kulipwa. Kwa hiyo kina mama, wapo wanawake, shekhe wangu Sheikh Ibrahim na Sheikh Zubair wanakwambia tuna hadithi tumeisoma. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akilipa madeni yake ya Ramadhani Shabani, karibia na Ramadhani ya pili. Ni kweli. Lakini Bibi Aisha, kitu gani kilichokuwa kinamfanya anachelewesha kulipa madeni yake ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine inakaribia anakuja kulipa ndani ya Shaaban? Anasema kwa sababu ya kumtumikia Mtume, kumhudumia Mtume, kumtekelezea Mtume yote anayoyataka. Alikuwa anachelea siku Mtume akirudi nyumbani mchana akamtaka mke wake, alafu mke kafunga. Anasema hapana, kwa kuwa ni Mtume wa Allah, sikutaka kumkera, nilitaka masaa 24 niwe ready kwa ajili yake. Inapofika Shaaban sasa ndio alikuwa akilipa. Sasa wewe ukisema na mimi nitafanya hivyo, swali nitakuuliza, wewe ni Aisha? Je, mume wako ni Muhammad? Kwa hiyo mambo mengine ni ya kwao wenyewe, inawahusu. Sisi tulipe madeni yetu. Aisha alikuwa ana mtume, anaweza kumwambia siku zako za kufariki zimekaribia, nimeshaletewa wahi, lipa haraka. Haya, mumewe anaweza kukupa wahi kwamba mke wangu we, Disemba unaondoka, bora madeni uyalipe ya Ramadhani. Hawezi kukwambia. Ni bora ujipange ulipe deni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, sharti la kwanza la mwanamke wa Kiislamu kuingia peponi ni nini? Kuswali sala tano. Sharti la pili, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna akina mama na akina baba chungu mzima dunia ya leo, wazima siku zote. Ramadhani ikikaribia, nina vidonda vya tumbo, daktari wangu kanizuia kufunga. Kabla ya Ramadhani anakula pilipili, anakula maharage, anakula kila kitu, hatujawahi kusikia cha daktari wala babake daktari. Ramadhani ikikaribia tu, daktari wake amkataza kufunga, ana vidonda vya tumbo hivi na vile. Kwa hiyo jambo la pili ndugu zangu ni funga. Na Mtume anasema man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nari 70 kharifa, atakaifunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, funga ya sunna, sio faradhi, hii sunna tu, Jumatatu Alhamis, ukifunga siku moja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, au una maombi yako, una shida zako, unaona mtu akifunga dua za mfungaji hazirejeshwi, wacha nifunge Jumatatu kisha nimwombe Mola wangu shida zangu. Kitendo cha kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah atakuweka mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Niambie, mwezi mzima wa Ramadhani utakaa mbali na moto wa Jahannam umbali wa kiasi gani? Ndugu zangu kina mama, si Ramadhani tu fungeni Jumatatu, fungeni Alhamis, fungeni Ayyamul Bid. Funga ni afya, ni siha njema, lakini ina malipo makubwa sana. Hii ni sharti la pili. Sharti la tatu, farjaha. Na pindi ambapo mwanamke atakapohifadhi utu wake, mwili wake, utupu wake. Na hapa ina maana ya kuwa mwanamke ajistiri, avae mavazi ya stara, avae hijab, lakini pia ahifadhi tupu yake, asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzini. Sharti gumu sana hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa katika hadithi iliyo sahihi, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu gani ambacho kitapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vitu vyote? Kasema viwili. Ya Rasulullah, tuambie vitu gani ambavyo vitawapeleka watu motoni sana kuliko vyote? Akasema viwili vinaongoza kuwaingiza watu motoni kuliko vyote. Vitu viwili. Cha kwanza, alfamu, mdomo, ulimi, walfarju, na utupu. Ni wachache ambao wanazuia ndimi zao, hamkosei mtu, hamkeri jirani, hana mdomo mrefu, hasumbui watu, mkimya, hasengenyi, hasemi watu hovyo, na kisha anahifadhi utu wake, hatoki nje ya ndoa. Kama kaolewa hatoki nje ya ndoa, kama hakuolewa pia haiko tayari kuguswa na kumuasi Allah kwa kuzini mpaka pale Allah atakapomruzuku mume wa halali. Ulimi na utupu.
Mwanamke mmoja zama za Mtume alikuwa kanat sawamatun qawama, alikuwa akifunga funga zote za sunna, na alikuwa akiamka sala za usiku, na alikuwa akisoma sana Qur'ani. Lakini alipofariki masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kanat sawamatun qawamatun lakinaha kanat tu'dhi jiranaha. Mwanamke huyu aliyofariki alikuwa bingwa kuswali, bingwa kuamka sala za usiku, bingwa kufunga funga zote za sunna, lakini alikuwa na ulimi mrefu sana. Alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo. Maji yakichuruzika kidogo cha kufua kwenye jirani, atasema mpaka nyumba ya kumi watasikia anavyopiga makelele. Na dini yake na jalbabu yake na funga yake na kuamka kwake qiyamul layl, lakini alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo wake na ulimi wake. Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokisema, akasema hiya finnari, hiya finnar, huyo ni ameshakwenda motoni, huyo ni wa motoni. Ulimi akina mama, wanawake wengi ulimi, na siku hizi mpaka wanaume tuna ulimi pia. Mambo yamekuwa vice versa. Siku hizi mpaka misibani, mtu anapoingia, Sheikh Ibrahim anapokuwa yuko njiani anaingia kwenye msiba, kisha karibia ile nyumba, nitakupeni siri yenu moja, nikikosea niambieni Sheikh Kishki umekosea. Mnatembea kwa mguu mnakuja, au kwa gari, mnapiga story, mkifika mlangoni mnaanza kulia. Mimi najiulizaga machozi haya ya wapi? Alafu akishaingia ndani kashalia, akishanyamaza, wanaanza stori za hapa na pale, na wanasengenya watu, umeona kakonda siku hizi, anaumwa yule, nisikia mimi, unamwona anapokutazama anajiona sana yule. Maiti iko ndani inakoshwa, haogopi, havuti picha, itakuwaje na mimi ile siku ambayo nitaoshwa kama anavyooshwa huyo fulani? Leo yuko ndani anageuzwa geuzwa, anaoshwa. Anaanza na umbea, mipasho ya tarabu. Ulimi, kina mama, ukitaka kufanikiwa zuia ulimi wako. Umekwenda harusini, wameanza kusengenya, nyanyuka, tafuta kundi ambalo hawaongelei watu, au waambie Mungu peni Mungu, acheni haya mambo. Kwa hiyo jambo la pili, jambo la tatu, mwanamke atakapohifadhi utupu wake, mwili wake. Jambo la nne, wa ataat ba'laha, na katika riwaya nyingine wa ataat zawjaha, na mwanamke atakapomtii mume wake. Kwa hiyo mwanamke atakaposwali sala tano, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, akahifadhi utupu wake, mwili wake, na jambo la nne akamtii mume wake. Mwanamke mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad, tashku zawjaha, amekuja kumshtaki mume wake, ya Rasulullah, ananifanya hivi, ananifanya vile. Akamwambia, undhuri aina anti minhu, pamoja na makosa yote aliyokufanyia, lakini tazama na wewe uwema wako, heshima yako kwake, jinsi gani na wewe unamtii, jinsi gani unamtekelezea haki zake. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, ukitaka kujua moto wako na pepo yako ni mume wako. Pepo ya watu wote iko chini ya nyayo ya nani? Ya mama, eh? Na pepo ya wanawake wote walioolewa iko chini ya nyayo ya ume zao. Hadithi ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mimi nakiri kabisa ya kuwa kuna wanaume hawajui kuishi vizuri na wake zao, wengi tu, na tunapokuwa nao upande wa kina baba tunawachapa kweli kweli. Jana tu niliwaambia katika msikiti huu, Mtume hajawahi kupiga mke maisha yake mpaka anakufa, hajawahi kumpiga mke wake. Bibi Aisha anasema hajapatapo kumpiga mke wala mfanyakazi wake wala mtu yoyote maisha, mkono wake hajawahi kunyanyua kupiga. Nyi wanaume mnapiga kezenu, mnatoa wapi hizi habari? Katika Jamiu Tirmidhi, mwanaume mmoja alimpiga mkewe akamvunja mkono, akaja kwa Mtume sasa, Rasulullah, tazama alivyovunja mkono. Mtume akafuta ndoa, akasema hakuna ndoa. Kwa nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa Allah amejalia baina ya wana wa ndoa mawadda, mapenzi ya dhati na huruma.
Unampiga mke, hii ni dalili kwamba hakuna huruma tena na hakuna mapenzi tena. Mwanamke anachapwa kwa ulimi, kwa kusemwa. Lakini pia mupo wanawake wengi hamwatii waume zenu. Kumtii mume ni kwamba kuwa chini ya amri zake, hata kama umesoma kiasi gani, hata kama una kazi kiasi gani, hata kama mumeo ni mchovu kiasi gani, ana pesa, maskini wa kupindukia, wewe ndo mfanye kuwa ni mfalme wa Mbeya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yoyote atakayefariki kisha mume wake siku hiyo akapatwa na majonzi na huzuni na analia na anasema nimemridhia mke wangu, basi mwanamke yule kitendo cha mume kumridhia ni tiketi yake ya kwenda peponi. Hapo ulize, jiulize, hapa ulipo jiulize, ukidondoka leo ukifariki, baba watoto wako atakulilia au atasema afadhali? Jiulize, wewe unajijua. Akikulilia basi yale machozi yake wewe unapelekwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii mume maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema haki ya mume kwa mke, asitoke katika nyumba yake bila ya ruhusa, asimkaribishe kwenye nyumba mtu ambaye mumewe hamtaki, hata kama ni kaka yako, baba mmoja mama mmoja, baba kaka, nakupenda mimi, najua wewe na shemeji yako picha haziendi, na ukiingia humo utamuudhi mume wangu, kaka nitakuja mimi kukutembelea. Mtume anasema usimuingize kwenye nyumba yake mtu ambaye hamtaki. Kama ya kuuma sana, wapatanishe kaka yako na mume wako wapatane. Kuna wanawake leo ruhusa zao ni baibui zao, hajui kuomba ruhusa. Anaamka asubuhi, atakwenda bafuni kukoga, atakwenda kujiandaa, anavaa, yupo kwenye kioo ndo anajipaka ma makeup na mashadow na manini, mume wangu ndo natoka. Yani anatoa taarifa, haombi ruhusa. Sasa wewe ushajiandaa kila kitu, alafu ndo unaomba ruhusa. Akikwambia usiende, si ugomvi unaanza hapo. Kabla hujafanya chochote, mwambie bwana, kesho naomba ruhusa kwenda sehemu fulani, nenda. Usiende basi ndo huendi. Ndugu zangu akina mama, wanawake wengi hapa nikiwauliza swali moja, nani anapenda mume wake amuongezee mke? Mkono juu kama mcha Mungu huyo yupo, tuone leo Mbeya hii. Allahu Akbar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allahu Akbar, takbir.
Wengine waliuliza, pengine wengine walinyosha mikono kumbe hawajaolewa.
Mashia hapo wanaambiaje? Pengine walionyosha mikono hawajaolewa. Akina mama wa Kiislamu, hii tabia ya mwanamke kutofurahia mume kuoa, hata wanawake wa Mtume walikuwa wanayo. Hii ni nature ya wanawake wote, ile wivu. Hata Bi Aisha Mtume akioa alikuwa anakasirika. Hii ni tuseme ndio sunna ya wanawake, sunna bi maana njia ya wanawake wote. Lakini jiulize, ukimtaka kumzuia mume wako asioe, ni lazima umfanyie kuwa ni mfalme, lazima umfanyie kila anachokitaka. Nakupa mfano. Jiulize, mara ya mwisho ulipendeza mbele yake lini? Siku ya harusi ndio mara yako ya mwisho. Na kama siku umependeza, ujue unakwenda kwenye harusi na wewe, au kwenye kitchen party. Mpaka watoto wanajua siku kivaa vizuri, na mtoto anakuuliza mama unataka kwenda wapi? Anajua kabisa mama apendezagi ila anapotaka kutoka. Kuwa bi harusi masaa 24. Akiingia akikuta makeup, Ile mdomoni inaitwaje? Lipstick, wanja, nywele umezipiga pasi, umezichana vizuri. Huko barabarani tunarushwa sana roho sisi wanaume. Akiangalia barabarani mwanamke kapendeza, akiingia wewe hapa anakukuta na lile dera la mwaka 47. Akiingia chumbani kwake miko ya chapati iko juu ya chumba ya kitanda chake. Mtoto, pempas ya mtoto imejaa uchafu ipo bado chumbani kwake. Wanaume wanapenda raha, wanaume wanapenda kutunzwa. Haya mavazi haya mafupi mafupi yanaitwaje? Vimini. Wewe pia unaruhusiwa kuvaa kimini, kanunue kwa wingi, zichape ndani. Akirudi kazini tu anakupokea umepiga kimini, anakusahau. Vile vimini vya barabarani vinawarusha roho. Akikuona wewe jalbabu mpaka kitandani, niqabu mpaka kitandani, ataoa tu. Mmoja wenu leo atokee afanye haya ninayokuelekezeni mimi. Kama mwanaume ataona mwanamke mwingine, wewe akiomba kumpelekea maji bafuni, unamtuma msichana wa kazi, anti mpelekee baba, anapelekewa taulo, anti mpelekee baba taulo, mpaka mswaki wake anapewa binti wa kazi anampelekea. Wewe unafanya kazi gani? Mwanamke mmoja alimwendea shekhe mmoja wa Kimisri, alimwambia nataka unipe dawa, dawa kweli kweli, mume wangu asione asisikie ila mimi. Akamwambia ramli yangu inanionyesha we mwenyewe ni mchawi mkubwa sana kuliko mimi. Akamwambia shehe, mimi nimeelekezwa wewe ndo mtaalamu. Akamwambia wewe ni mtaalamu zaidi yangu. Akamwambia mimi sikupi dawa, mimi nakuelekeza namna kufanya. Akirudi kazini unampokea? Hapana, ana mfunguo wake mwenyewe, anamkuta kashaingia ndani. Anakukuta kwenye hali gani? Niambie ukweli. Ananikuta nimevaa nguo ile ambayo inanuka vitunguu saumu na vitunguu maji, harufu ya jikoni. Kaambia hamna. Ukiona anakaribia kurudi, kakoge, kajipambe. Anavyokutazama Mtume anasema mwanamke mwema, mwanamke mzuri, allati idha nadhara ilaiha au nadharta ilaiha sarratka, ni yule ambaye ukimtazama tu anakufurahisha, anapendeza muda wote. Lazima muwatii waume zenu. Taa ya mume, kumtii mume ni sharti katika sharti za kuingia peponi. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na atakapohifadhi utupu wake, mwili wake, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. La ngapi hilo? La nne, si ndio? Qila laha, siku ya Kiyama ataambiwa, ataitwa kwa sauti, kila mtu atasikia, fulani binti fulani, udkhulil janna, ingia katika pepo ya Allah, min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi kwa madaha zote, kwa kuringa wewe, kwa kudeka, tena pita mlango utakao katika milango yake minane. Pepo ina milango mingapi? Minane. Kuna mlango wa funga unaitwa Rayyan, ambao hapiti ila mfungaji tu. Kuna mlango wa Qur'an, kuna mlango wa jihadi, kuna mlango wa swala. Milango yote unaambia ni ya kwako, chagua mwenyewe unaingia peponi kwa mlango, kupitia mlango gani, kwa kazi gani? Umeshikamana na mambo manne tu: sala tano, funga ya Ramadhani, umejihifadhi na unamtii mume wako. Kama huna mume, masharti yanapungua, yanakuwa mangapi? Matatu, yanazidi kuwa rahisi kwako. Kwa hiyo akina mama, mada yangu ya leo ni masharti manne ambayo mwanamke wa Kiislamu akiyafanya ataingia peponi bila ya hisabu, tena atachagua mwenyewe mlango ambao anaoutaka. Kutokana na muda, ningewahi kufika na msafara wetu ungelikuwa mfupi, basi hii hadithi tungeenda nayo na tukatoa faida kem kem, lakini tutosheke na haya, tufungue mlango wa maswali. Mimi ninajua mara nyingi mnakuwa na maswali mengi sana nyinyi. Niseme ya kuwa pale ambapo nimepatia ni taufiki ya Allah, Na pale ambapo nimekosea basi ni mapungufu yangu na sheitani amechangia. Chukueni mazuri niliyosema, na kama mnahisi kuna mengine si mazuri, niachieni mwenyewe nirudi nayo Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Tuko pamoja? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupokee maswali kabla wanaume hawajaja kwa ajili ya swala, ili baada wakati wa swala tumalize, kwa sababu alasri pia tuna muhadhara tuweze kujiandaa. Barakallahu fikum.